Talaka inakuwa ni yenye kujuzu ikiwa kama mwanamke atakuwa na tabia mbaya chafu ambazo hazipendezi. Mwanamke labda ni taruku swala, hasali, wewe mwanaume ukamlingania ukamwonyesha njia, lakini mke wako yeye akasema mimi sisali, ili jambo inajuzu kumpa talaka mwanamke baada ya kumlingania. Ukiazimia kuwaacha wake zako, waache kwa eda zao, bi maana waikae nyumbani eda, sishamwacha talaka, ikaa unaikalia eda. Eda ya talaka ni miezi 3. Ingelikuwa wanaume wa leo wametembelea sheria ya Allah, Qur'ani na mafunzo ya Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam, basi pasingepatikanaga mwanaume kumfata mwanamke nyuma sababu ya matalaka, kupeana matalaka. Lakini juu dini yetu ni ndogo na Uislamu ni mdogo, ndio maana unasikia leo talaka ni nyingi sana, talaka ni nyingi sana. Kuna talaka za kisheria na talaka za bid'a. Nadhani darasa ambazo zilipita mashallah tuliyaweka wazi.
Fuata dini yako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuziomba rehema zake Allah zimwendee kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Tunaendelea darasa letu la babu talaq, ni katika mlango wa talaq. Leo katika kipindi cha leo tutazungumzia namna ya kumrejesha mwanamke baada ya mwanamke kumpa talaka, inaitwa talaka raj'i, ni talaka ya kumrejea. Na hiyo talaka raj'i wanasema yani i'adatu mutallaqatin ghairi ba'ini ila ma kanat alayhi bighairi aqd, ni kumrejesha mwanamke pasina kumpa ile talaka ya moja kwa moja. Unapomwacha mwanamke katika talaka ya kwanza, una ruhusa ya kumwingilia au ya kukutana naye kimwili mtoto mwanamke, na ikiwa kama zilishaenea zile talaka tatu au na ikiwa kama zilisha ile miezi yake mitatu imeenea, basi haijuzu kumwingilia mwanamke wako. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, wa bu'ulatuhunna ahaqqu biraddihinna fi dhalika in aradu islaha, na waume zao wao ndio wana haki ya kuwarudisha wake zao, in aradu islaha, ikiwa kama wanataka kuyatengeneza wakaongea na mke wake. Ni waume zao ndio wana haki ya kuwarudisha, sio mama yake na wala sio baba yake. Hichi kipengele wakisikie. Ikiwa mwanaume kama amemwacha mtoto mwanamke, ikiwa mwanaume amemwacha mke wake, mme wake mwenyewe ndiye anayo haki ya kumrejea mke wake, na ndio maana ikaitwa talaq raj'i. Hii ni talaka ya kumrejea mtoto mwanamke. Na Allah tabaraka wa taala akasema, fa idha balagna ajalahunna faamsikuhunna bima'rufin au fariquhunna bima'ruf. Na wanapomaliza ida zao, wakimaliza ida zao watoto wanawake, inajuzu ikiwa kama bado labda hawajamaliza ida zao, inajuzu kufanya nini? Kuendelea na mke wako, bimaana ya ukakutana naye kimwili, ukapata unavunja ile nini, ile ida yake, na ukaendelea naye, unaweza ukaishi naye kwa wema. Na ile aya nyingine Allah akasema, au mkaachana naye kwa wema, yote inajuzu. Wa fi sunnati nabawi, na katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani fi qadiyati Ibn Umar, ilikuwa ni Ibn Umar siku moja aliwahi kumtaliq mke wake akiwa na mimba. Zile habari zikamwendea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume akamwambia, murhu falyurja'iha, ewe Ibn Umar, mrejeshe, nenda mrejeshe mke wako na ukutane naye kimwili. Hiyo ni hali ambayo inatokea katika Uislamu na inajuzu. Wakasema yani watalaqa nabii sallallahu alaihi wasallam Hafsa, na siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumpa talaka Hafsa. Huyo Hafsa ni mke wake. Thumma rajaha, baadaye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamrejesha. Uislamu, jambo la kumwacha mke, Jambo la kumwacha katika Uislamu inajuzu, inajuzu, na hakuna ndoa ambayo labda isiyokuwa na mgongano. Ndoa ina mgongano, na ikifikia mahala ambapo inaonekana labda au wanandoa wana haijuzu kuendelea kuwa naye, inalazimika waachane, tena waachane kwa wema kama jinsi Allah tabaraka wa taala alivyosema. Yani wa ajma ahlul ilm ala anna alhurra idha talaqa duna thalatha, na wana wa elimu wakayasema kwamba ikiwa kama yani mwanamume anaruhusiwa kumpa talaka mke wake zikiwa tatu tayari kabisa wamemaliza, na kama bado hazijaenea zile tatu, mwanaume yuko na uwezo wa kumrejea nani? Kumrejea mke wake. Na ndio maana Uislamu ukasema unapomuacha mke wako mwanamke lazima ikae eda pale pale nyumbani kwako, na hiyo ni hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuikaa eda nyumbani kwako, sharti wakasema utamhudumia, yani i'ta'u zawju al-fursa liyatarawa. Na hapa kuna fursa ya mwanaume kupewa ili kwanza ajitulize na akili zitulie, na huenda unaweza ukamrejea mke wako. Na hapa mwanamke pindi anapokuwa kwenye eda utamhudumia, utamlisha na ataishi kwenye wewe unapoishi. Na hii ni hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanamke anapoishi pale pale nyumbani kwako, kuna wakati mwanaume unasema hapana, nimechoka kabisa, nimeshazidiwa kihali, unamrejea mke wako na ndoa inaendelea. Wa ama shurutu sihhatu raja, sikilizeni sharti ambazo zinapaswa, sharti za kumrejea mke wako. Wakasema ya kwanza, yani an yakuna talaqu duna ma yamliku min aladadi, ziwe ni zile talaka ambazo wewe mwanaume unazozimiliki. Nazo ni ngapi? Ni talaka mbili. Mwanaume anamiliki talaka mbili, bi maana ile talaka ya tatu ikifika tayari au ile miezi mitatu ikienea, mwanaume bana hamiliki tayari. Huyu mwanamke itabidi tena aolewe na mwanaume mwingine, kisha tena aachike, ndio tena wewe mwanaume ujue umuoe. Kumbe sharti ya kumrejea mke wako, zile talaka mbili ambazo wewe mwanaume unazozimiliki lazima uzitembelee. Ikizidi ya tatu tayari. Na sharti ya pili, yani antakuna almutallaqatu madkhulan biha, uwe ni mwenye kukutana na mke wako. Mwanamke yuko ndani ya eda, hii ni eda ya talaka. Ukikutana naye kimwili, jimaa au kitendo cha ndoa, tayari umevunja ile ndoa yake, utakuwa umevunja ile eda yake. Na sharti ya tatu, yani an yakuna talaqu bila iwadin, wakasema isiwi ni ile talaka ya kurudisha mahari. Mwanamke pindi alishaikaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili na mwezi wa tatu, tayari mwanamke hapa kishamaliza eda yake. Au mwanamke labda anasema mimi nataka nijivue ndoa, narudisha mahari. Hapa mwanaume bana hauwezi ukamrejea kihivi hivi tu, hapana. Labda tena muanze tena mapenzi tena yangine na umuoe tena, yani na umuoe tena upya, pawe mashahidi na pawe na wali wa ndoa na mahari tena yatoki. Basi narudi kusema katika mahusiano, katika yani kitendo cha ndoa au katika ndoa kuna ile mgongano wa kimaneno, unaweza kumwacha mwanamke, mwanamke akabakia pale pale nyumbani kwako, alhamdulillah. Isifikiu mtoto mwanamke akasema mimi najivua ndoa, niko kwenye ida, najivua ndoa, chukua mahari yako. Isifikii hiyo. Hiyo ni sharti ya tatu. Na ama sharti ya nne, yani an yakuna nikahun sahihan ama intalaqa fi nikahin fasid falaysa lahu rajaa, iwe ni ndoa ya ukweli na isiwi ni ile talaka ambayo ilitoka vibaya. Kuna talaka ambazo zimetoka vibaya. Katika darsa za nyuma tumezungumza pako talaka sunni, kuna talaka za kisheria na talaka za bid'a. Nadhani darsa ambazo zilipita mashara tuliyaweka wazi. Sasa na ile talaka ya bid'a au ya ilitoka vibaya, ukiitoa tena vizuri, hapo inaweza ikapelekea nini? Ndoa kuvunjika moja kwa moja. Na sharti ya tano wakasema antakuna raj'atu fil idda, inajuzu kumrejea mwanamke wakati anapokuwa katika eda yake.
Inajuzu kumrejea mwanamke mshamuacha, lakini yuko nyumbani kwako anaikaa eda, mashaallah, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, kabla hujaenea watatu, ukamrejea wewe mwanaume. Na Allah subhanahu wa ta'ala amesema wa bu'ulatuhunna ahaqun biraddihinna, na waume zao ndio wana haki ya kufanya nini? Ya kuwarejea wake zao. Waislamu, hii ni hali ambayo tunaizungumza yani katika darasa lifupi la leo, kumrejea mke wako, kumrejea mke wako. Talaka ndiyo umetoa ya kwanza na ya pili, unaweza kumrejea mke wako. Tusiwatupilii, tusiwaache moja kwa moja, labda yale makosa ya kisheria. Ndiyo kweli mwanaume unaweza ukakasirika, ukachukia, sawa na matendo yalitokea kwa mke wako, lakini kama ukirejesha tena akili zako nyuma, ukatulia, labda ni hasira, labda mama watoto na yeye labda ni mwanadamu, unaweza ukamwacha na baadaye tena ukamrejea. Wallahu a'lam. Pia tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie wanandoa waweze kurejeshana kwa usalama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Talaka inakuwa ni yenye kujuzu ikiwa kama mwanamke atakuwa na tabia mbaya chafu ambazo hazipendezi. Mwanamke labda ni taruku swala, hasali, wewe mwanaume ukamlingania, ukamuonesha njia, lakini mke wako yeye akasema mimi sisali, ili jambo inajuzu kumpa talaka mwanamke baada ya kumlingania.
Ukiazimia kuwaacha wake zako, waache kwa eda zao, bi maana waikae nyumbani eda, kisha mwacha talaka, ikaa unaikalia eda. Eda ya talaka ni miezi mitatu. Ingelikuwa wanaume wa leo wametembelea sheria ya Allah, Qur'ani na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi pasingepatikanaga mwanaume kumfuata mwanamke nyuma sababu ya matalaka, kupeana matalaka. Lakini juu dini yetu ni ndogo na Uislamu ni mdogo, ndio maana unasikia leo talaka ni nyingi sana, talaka ni nyingi sana. Kuna talaka za kisheria na talaka za bid'a. Nadhani darasa ambazo zilipita mashallah tuliyaweka wazi.
Fuata dini yako.